Pole sana, kumekuwa na hitilafu kidogo, lakini tunaendelea katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea habari ya kumweka Bwana mbele na kukabidhi mipango zako mbele za Bwana. Wacha tuendelee na neno la Bwana kwenye kitabu cha Psalms 20 verse number 1 ambalo pale tulikuwa tumesoma. Daudi anasema kwamba Bwana na kujibu unapokuwa katika dhiki, jina la Mungu wa Yakobo na liwe kinga kwako. Wakati umeweka Bwana mbele, jina la Bwana litakuwa kinga katika maishani mwako katika jina la Yesu. Na Mungu atakuachilia in the mighty name of Jesus Christ. God will never disappoint you in the mighty name of Jesus Christ. Mstari wa pili nasema kwamba na akutumanie msaada kutoka patakatifu na akupatie msaada kutoka Zayuni. Wakati umeweka Bwana, mipango yako umeweka katika Bwana, atakutumania msaada wake. Na ninataka kusema kwamba msaada wa Jehova si kama msaada wa binadamu. Msaada wa Mungu utadumu, utakapo milele katika jina la Yesu. Msaada wa Bwana hautakoma. In the mighty name of Jesus Christ. May God send you helper this morning in the mighty name of Jesus Christ. Ya kwamba atakutumania msaada wake patakatifu. Biblia inasema kwamba na asikubali dhabihu zako zote na asikubali sadaka zako zote za kuteketezwa. Verse number 4. Na akujalie haja ya moyo wako na ifanikishe mipango yako yote. Na hapo ndio nilikuwa nataka tuangalie sana verse number 4, ya kwamba wakati ambapo tumeweka Mungu mbele kwa kila jambo ambayo tunafanya katika maishani mwetu, ya kwamba mipango yetu yote itafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningetaka kuambia mtu asubuhi ya leo, kama unataka kufanikiwa, weka mipango yako kwa Bwana yote. Lolote ambayo unalifanya asubuhi ya leo, pale unafikiria kuenda, hapo mahali kwa ofisi unafikiria kuenda, hiyo tenda ambayo unataka kuenda, kabidhi kwa Bwana. Biblia inasema kwamba na afanikishe mipango yake yote. That is which inamaanisha kwamba tukifanya mambo bila ya kumhusisha Mungu, bila ya kushirikisha Mungu ndani ya hizo vitu, tutafeli. Lakini wakati tumemhusisha Mungu, Mungu huwa anatufanya tunafanikiwa katika jina la Yesu. I was meditating the word of God this morning in the book of Jeremiah 38 verse number 9. Wakati Jeremiah alitupwa katika kwa shimo, pale ambapo angetupwa angeangamia, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu akatuma, Mungu akaweka mtu mzigo. Nataka niseme ya kwamba kama umeweka Mungu mbele, hata ukaingia katika matope ambayo inakaa namna gani, Bwana atakusaidia, atatumana katika jina la Yesu. Mungu hataacha uzame katika hiyo matope. Kwa hivyo ninaombea mtu siku ya leo ya kwamba hautazama, you never disappointed katika mambo yako yote unaenda kufanya na katika shughuli zako zote katika jina la Yesu. Na amani ya Bwana ikawe pamoja na wewe. Mungu afanikishe mipango zako zote, kwa sababu ukiweka Mungu mbele katika kila jambo ambalo unalifanya katika maishani mwako, utafanikiwa katika jina la Yesu. Kama vile tulipokuwa tumeangalia pale ya kwamba kwenye kitabu cha Proverbs chapter 3 verse number 5. Proverbs chapter 3 verse number 5. Proverbs chapter 3 verse number 5 inasema kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili yako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mambo unayo ya, mambo atakuonyesha mambo mapito yako. Mungu atakuonyesha mambo. Ukikiri Bwana katika mambo yako yote, atakufundisha katika jina la Yesu. Angalia katika kitabu cha Psalms 32 verse number 8. Psalms 32 verse number 8. Psalms 32 verse number 8. Psalms 32 verse number 8 inasema kwamba okay, mkiri yeye. Yes. Let me check. Psalms 32 verse number 8 inasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na kukuangalia. Wakati umeweka Mungu mbele yako, anakuangalia, anakufundisha, anakuonyesha njia, Anakuambia pitie hapa, usipitie hapa. Na hakuna jambo nzuri kama kuonyeshwa na Mungu njia. Unajua mtu akikuonyesha kitu, aone umeenda juu, umefanikiwa, atasema kama si mimi nilimshika mkono, hangekuwa amefika hapo. Lakini ukionyeshwa na Mungu, let me tell you, hata kama watu ndio wanatumika, wacha Mungu apatie mtu mzigo, wacha Mungu asukume mtu, lakini si wewe uende kwake. Wacha Mungu ampatie hiyo burden katika jina la Yesu, ya kwamba kwa sababu umeweka Mungu mbele, ataweka mzigo ndani yake. Kwa sababu Mungu akiweka mzigo ndani ya mtu, I can tell you ya kwamba itakuwa jambo ya maana sana kuliko kama wewe umemsukuma. Kwa sababu ukifanikiwa atasema ni mimi niliyesababisha, ni mimi, ni kama si mimi haungekuwa umefika hapo. But wakati Mungu anaweka mzigo ndani yako, na ndiposa neno la Bwana limetuambia asubuhi ya leo kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Hiyo ni katika Psalms 32 verse number 8. Nitakufundisha njia. Kwa hivyo ukiweka Mungu mbele, atakufundisha na kukuonyesha njia. Angalia verse number 10 inasema kwamba mtu mwovu atapata tabu nyingi, bali apendao usio na kimo wa Bwana anamzunguka mtu anayemtumainia Bwana. Kuna tofauti hapa ya mtu ambaye anamtumainia Bwana na mtu ambaye anatumainia mambo zake zote. Na hapa ndipo nilianza na kusema kwamba kama unataka kuenda mbali katika hii maisha na chochote ambacho unafanya, hata kama ni huduma, hata kama ni nini, weka Mungu mbele. Wakati mwingine trust yetu inaweza kukua katika watu, trust inaweza, watu wanaweza kukufail, lakini wakati umeweka Mungu mbele, Daudi hakuaibishwa. Na ndiposa hata Goliath wakati aliona Daudi alijua huyu si mtu wa kawaida. Mtu ameweka Mungu mbele, huwa Mungu anamfanikisha. Hata watu wakikuangalia wanajuanga kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe kuna kitu umebeba, kuna kitu iko juu yako. My sister, kuna kitu iko juu yako. My brother, kuna kitu iko juu yako. Biblia inasema kwamba hata Daudi, wakati Goliath aliona Daudi, haleluya, aliweza kuongea maneno kwa sababu aliona kwamba huyu si mtu wa kawaida. Wakati umebeba Mungu na umeweka Mungu mbele, na Mungu ndiye anakuongoza katika mipango yako, na kuambia hata uingie wapi utatokelezea katika jina la Yesu. Na ndiposa naye Daudi alikuwa na ujasiri kwa sababu alijua kwamba wewe Goliath nitakuweka chini katika jina la Yesu. I want to tell someone, Goliath ambaye amekusumbua katika maisha, umweke chini siku ya leo katika jina la Yesu. Huyo Goliath wa financial problem umweke chini. Huyo Goliath ambaye amesumbua masomo ya watoto umweke chini. Huyo Goliath ambaye amesumbua familia yenu umweke chini katika jina la Yesu. Goliath hatasimama tena kwako kwa sababu umeweka Mungu mbele. Na ndiposa Daudi alimwambia, wewe umenikujia kwa upanga na ufumo na kila kitu, lakini mimi nimekukujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye umetukana majeshi yake. Leo hii nyama yako nitapatia ndege wa angani katika jina la Yesu. Naombea mtu asubuhi ya leo, Goliathi ambaye amesumbua umweke chini katika jina la Yesu. In Jesus name, kwa sababu umeweka Mungu mbele. Wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika kamwe. Ninaongea na mtu ambaye anasema kwamba nimepitia mambo magumu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama kuweka mipango yako kwa Mungu. Angalia vile Job alitumainia Mungu mpaka dakika ya mwisho. Amepoteza kila kitu, lakini bado anamtumainia Bwana. Na ndio ukiangalia katika Job 19 and verse number 25 and 26, Job anasema kwamba I know my Redeemer. Tafadhali nataka nikwambie asubuhi ya leo, jua muumba wako, jua Mungu wako, jua Simba wa Yuda ambao umebeba, jua ni kitu gani ambayo uko nacho katika jina la Yesu. Jua wewe si mama wa kawaida, jua wewe si mzee wa kawaida, jua wewe si hata wewe si mtoto wa kawaida katika jina la Yesu. Hata kuwa kama watoto wengine. Goliati alikuwa mtusi wa Israeli. Haijalishi ni mambo gani mangapi imesimama katika maisha yako, ni mambo mangapi yamezuia watu wa kwenyu kwenda mbali, lakini wewe kwa sababu umebeba jina la Bwana, may God fight for you in the name of Jesus Christ, na upate ushindi Asubuhi ya leo, na Mungu akutetee katika jina la Yesu, na Mungu alete urejesho in the mighty name of Jesus, na Bwana akafanye kwenyu kutokelezee mtu, kwa sababu umeweka Bwana mbele. Bwana akufanye ukainuke, ukawe msaada kwa wengine katika jina la Yesu. Mungu akutetee. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Isaiah chapter 40 and verse number 28, je, hamjasikia Mungu azimii wala ashindwi katika jina la Yesu. Nataka nikuelezee, kwa sababu ya kuweka Mungu mbele hautazimia katika jina la Yesu. Kwa sababu ya kuweka Mungu mbele hakuna watu watajua njia zako. Reka baganda, katika jina la Yesu. Mungu na akutetea asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus Christ. Uone ushindi wa Bwana katika maisha yako, uone ushindi wa Bwana katika hiyo mradi, uone ushindi wa Bwana. Hii mwaka hauanzishi mradi ukose kukamilika katika jina la Yesu, kwa sababu umeweka Mungu mbele. Hii mwaka hiyo biashara ambayo umeanzisha na ambayo unapanga kuanzisha haitaanguka kwa sababu umeweka Mungu mbele katika jina la Yesu. Kuna tofauti ya kutegemea mawazo yako na kuna tofauti ya kuweka Mungu mbele katika jina la Yesu. Even hata kama wewe ni profesa, weka Mungu mbele. Hata kama unajua kwamba unaelewa mambo mengi. Oh my God, may God deliver you. May God help you. May God be with you. May God walk with you in the name of Jesus Christ. Mungu wa Israeli na atembee na wewe katika jina la Yesu. Unapomweka Mungu mbele na akupiganie, unapomweka Mungu mbele na akutetee, unapoweka Mungu mbele na maibu siondolewe kwako katika jina la Yesu. Unapoweka Mungu mbele na mipaka yako ipanuke, kama vile neno la Bwana linasema katika Isaiah 54 verse number 2 ya kwamba Mungu atapanua mipaka zetu katika jina la Yesu. Oh my God, hiyo kisasi ambayo ilikuwa inaenda kupotea, Mungu aipanue katika jina la Yesu. Anasema kwenye Ezekiel 37 and verse number 10 mpaka pale namba 13 ya kwamba nitatabiria mifupa hii katika jina la Yesu Kristo na watu wetu waliozikwa. Oh my God, biashara zako ambayo ilizikwa kwa sababu mweka Mungu mbele ikafufuke katika jina la Yesu. Masomo iliyozikwa kwa sababu mweka Mungu mbele ikafufuliwe katika jina la Yesu. Huduma hiyo, naombea mtu asubuhi ya leo ambaye hata shetani anajuanga ya kwamba Mungu ameweka kitu ndani yako, lakini anajaribu kuzuia, lakini kwa sababu umemweka Mungu mbele, ninatangaza mlipuko ndani yako, ninatangaza kitu izaliwe, ninatangaza asubuhi ya leo upate courage. Oh my God, upate nguvu mpya katika jina la Yesu. May God give you strength. Mungu akupatie nguvu ya kutosha katika jina la Yesu. Ushinde, upigane, urikabaganda katika jina la Yesu, upenye katika jina la Yesu kwa kila kitu ambacho unaenda kufanya asubuhi ya leo. May God be with you. Mungu aende mbele, azawazishe kila njia, aondoe vizuizi, aondoe mipaka, aondoe mambo ambayo imekuzuia, mambo ambayo imekuzuia miaka mingi. Oh my God, iondoke katika jina la Yesu. Na kuombea ya kwamba kama vile neno la Bwana lituambia kwamba Mungu akutumanie msaada kwa sababu umemweka mbele. Dhabihu zako, maombi yako ni dhabihu mbele za Bwana. Hiyo maombi ijibiwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Any sacrifice umetoa mbele za Bwana, prayer yote ambayo umefanya ni sacrifice. Oh my God, umejifunga, umekataa kukula, ukajifunga siku 3 ukaomba, Mungu akukumbuke. Ulienda 21 days, God remember you. Ulianza kuweka Mungu mbele, ulianza na foundation ya kusema kwamba hii mwaka ninaweka Mungu atangulie mbele. Hivi ndivyo Daudi anatuambia kwenye kitabu cha Psalm 16 verse number 8 ya kwamba nimeweka Bwana mbele yangu, hakuna Goliathi atakuangusha hii mwaka, hakuna kitu itakutikisa katika jina la Yesu. Wewe hautaisha, wewe hautamalizika, utainuka katika jina la Yesu. Badala ya kuanguka utasimama. Oh my God. Badala ya kupungua utaongezeka, uongezeke, mipaka yako iongezeke katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye Revelation chapter 3 verse number 7 and 8 ya kwamba nimefungua mlango na huo mlango hakuna mtu atafunga. Ule mlango Mungu amekufungulia hii mwaka kwa sababu umeweka Mungu mbele, itakuwa wazi. Isaiah 60 verse number 11. Isaiah 60 verse number 11. Neno la Bwana linasema kwamba I have opened door. Oh, milango yako itafunguka usiku na mchana, na nitaamurisha watu wakuletee vitu, watu walete vitu, watu upate kibali. May favor ikuangukie katika jina la Yesu. Wakati Mordekai alisikia habari zote za Wayahudi vile watafanyiwa, alienda mbele za Bwana. Naombea mtu asubuhi ya leo, Mungu akupatie ushindi, my sister. Mungu akupatie ushindi, my brother. Maana umepigwa vita ya kutosha, umeng'ang'ana ya kutosha. May God give you victory. Mungu akupatie ushindi katika jina la Yesu. Maadui waondolewe, maadui wako waangushwe katika jina la Yesu. Maadui wako wasienuke mbele yako in the mighty name of Jesus Christ. Mtu ambaye anamtumainia Bwana akuange na uoga. Pokea upono, pokea ushindi katika jina la Yesu. Usiogope jambo lolote mbele zako katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, weka Mungu mbele, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe ambaye umetafuta katika kitu ya kufanya na umekosa, asubuhi ya leo Mungu akupatie direction unapoweka Mungu mbele, maana Biblia inasema kwamba mipango ile mipango uko nayo yote ikafanikiwe, na iwe ni mpango mema, mipango nzuri, ifanikiwe katika jina la Yesu. Na mipango yote ya shetani ya kukuangusha, natangaza asubuhi ya leo ya kwamba ikaangushwe katika jina la Yesu. God give you victory. Ushindi ni kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wakati Daudi alienda katika vita, ukisoma kwenye 1 Samuel chapter 30 verse number 1 mpaka verse number 8, walipokuwa wameenda Ziklag, oh my God, wakarudi wakakuta kwamba adui amekuja na akabomoa katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu Daudi aliweka Mungu mbele, hakuwahi kushindwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema verse number 6, Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, na kutoka pale akapata direction. Wewe ambao ulikuwa unazimia asubuhi ya leo, so ujitie nguvu na usimame, so ujitie nguvu na uenuke katika jina la Yesu. So usimame kama Daudi katika jina la Yesu. Simama kama mtumishi wa Mungu Daudi na utashindwa. Biblia inasema katika verse number 7, oh, Daudi alianza kuuliza Mungu. Ukiangalia verse number 8, aliambiwa fuatilia na utarejesha kila kitu. Nina declare na kutangaza asubuhi ya leo, kile kilichukuliwa kwa sababu umeweka Mungu mbele kinarejeshwa katika jina la Yesu. Kile kiliibiwa kwa sababu umeweka Mungu mbele kinarejeshwa katika jina la Yesu. Hiyo haki ambayo ulikuwa umenyang'anywa kwa sababu umeweka Mungu mbele inarejeshwa katika jina la Yesu. Mipango yako yote ambayo ilikuwa imesambaratishwa na adui, oh, Mungu anaiunganisha hiyo pieces ambazo zilikuwa zimeanguka, hizo vipande ambazo zilikuwa zimetawanyika, Mungu anazileta pamoja katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, may God give you victory. Bwana akupatie ushindi, Bwana akupatie uponyaji, Bwana akuinue, Bwana apiganie familia. Magonjwa ambayo imesumbua hiyo familia kwa muda mrefu, kwa sababu mmeweka foundation ya Bwana, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Hata kama imekula watu wengi, oh my God, hawa ndio wa mwisho. Wewe Mungu anasimama na wewe, wewe Mungu anasimama na jamii, Mungu anasimama na hiyo kizazi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo nzuri kama kuweka Bwana mbele. Daudi alijua ya kwamba siri peke yake katika hii maisha ni kuweka Mungu mbele, na alipigana vita vizuri, alishinda katika jina la Yesu. Hata wewe upokee ushindi, hata wewe ushindaniwe, hata wewe utetewe katika jina la Yesu. Maadui waaibishwe, waaibike. Wale ambao wanaongojea uanguke, oh my God, wataaibika katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye Psalms 128 verse 1 ya kwamba utakula matunda ya nchi kwa sababu umeweka Bwana mbele. Wacha tuangalie scripture tusome. Kwa sababu umeweka Bwana mbele, utakula matunda ya nchi katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Psalms 128 verse number 1. Psalms 128 verse number 1 inasema kwamba heri wale wote wamchao Bwana waendao katika njia zake. Ati wale ambao wanamcha Bwana na wanaenda katika njia zake watakula nini? Matunda. Yaani hiyo ni kusema wale wamemweka Bwana mbele watakula nini? Matunda. Biblia inasema kwamba utakula matunda ya kazi yako, baraka na mafanikio vitakuwa vyako. Oh my God. Sikiza, ati baraka na mafanikio vitakuwa vyako. Kwa hivyo ninakuombea portion yako itakuwa baraka na mafanikio. No failure, no failure. Baraka na mafanikio katika hiyo kazi, kukuwe na baraka nyingi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba na mafanikio ya nchi. Oh, pokea mafanikio ya nchi, utajiri wa nchi ikukubali katika jina la Yesu. Mahali unaenda kazi ukubalike in Jesus name. Mahali unaweka kitu chako kikubalike. My God. Biblia inasema kwamba na utajiri wa nchi. Nchi iko na utajiri mwingi sana. Dunia iko na utajiri mwingi sana. Na ukiweka Mungu mbele utakula mema katika jina la Yesu. You know what? Wakati umeweka Mungu mbele atakupigania. Wakati umeweka Mungu mbele atakuachilia. Yes, don't say mtu anaweza kuwa na pesa mingi lakini yeye Yani anategemea akili zake na mawazo yake na nguvu zake, na ndio unakuta kwamba labda zile pesa ako nazo nyingi, lakini nayo shetani ameweka magonjwa kwa mwili wake, wengine wamewekwa mashine ndani yao, mwingine. Lakini ukimweka Mungu mbele, hata afya Bwana atakupa katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu, wakati unamweka Bwana mbele, alete changes kwa maisha yako, alete changes kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Na wale walikuwa wamedhoofishwa, wale walikuwa wameaibishwa, ninatangaza aibu iondoke kwao katika jina la Yesu. Wale walikuwa wamedhoofishwa na shetani, nina declare asubuhi ya leo shetani awaachilie in the mighty name of Jesus Christ. Wale walikuwa wanataka kuonyeshwa maaibu, nina declare aibu iende katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Mkono wa neema wa Mungu ikawe juu yako, baraka za Bwana zikashuke katika jina la Yesu. Jina la Mungu wa Yakobo na lienuliwe, na Bwana akutetee, akupiganie, akuonekanie. Msaada wa Mungu ipatikane kwa hiyo nyumba, msaada wa Mungu ipatikane kwa watoto, msaada wa Mungu ipatikane katika hiyo familia. Ninaomba ya kwamba Mungu atafanya jambo kwa sababu yako, umeweka Mungu mbele katika jina la Yesu. Ho, unaangalia kwamba vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa wakati wa David wakiwa wameenda kwa vita ilikuwa ni nyingi. Watu wa kwao walikuwa wamechukuliwa, family ilikuwa imechukuliwa, ng'ombe zilikuwa zimechukuliwa, lakini walirejesha kila kitu. Hata wewe si urejeshewe, si urejeshewe katika jina la Yesu. Umejaribu kufanya kazi kwa muda mrefu na upatangi chochote, urejeshewe asubuhi ya leo. Jina la Mungu wa Yakobo liwe kinga kwako. Mungu akupiganie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Hata unapoenda kwa kazi asubuhi ya leo, kazi mahali popote unapoenda, natangaza mkono wa Bwana ikawa juu yako. Natangaza ufanikiwe. Natangaza Mungu akujalie neema na mema katika jina la Yesu. Na ukaweze kukula matunda ya kazi ya mikono yako na ukaweze kufurahia katika jina la Yesu. May God do you good. Mungu akubariki sana na akutendee mambo mema na akuinue na akufadhili na akuwe mbele yako na nyuma yako na kila kando na akukie katika jina la Yesu. Asante sana, Mungu akubariki. Hapa ni Christian Foundation Fellowship International CFF hapa Kiamumbi. Kwa hivyo pia tunakukaribisha katika ibada zetu, tunakuanga na maombi ya Morning Glory asubuhi kwa njia ya 5 mpaka 6:30 every day from Monday to Friday. Na pia tunakuanga na mikutano, ibada za lunch hour. Kama unaishi maeneo haya, unaweza kututembelea hata palipopote huko, unaweza lipa gharama na ukuje. Wednesday tunakuwa na ibada ya healing and deliverance. Unaweza kutembea mahali hapa, tukuombee, tukutabirie neno la Bwana likafanye kazi katika maishani mwako na Mungu aonekane katika maishani mwako katika jina la Yesu. Na Friday uwanga tunakuwa na intercessory kutoka masaa ya saa 11 mpaka saa 1. Hapa ni ibada tunaifanya, tunaomba, tunanena neno la Mungu. Hatuna mambo mengine tunafanya, tunanena neno la Mungu na neno la Mungu linakufungua, linakuweka huru katika jina la Yesu. Lunch hour zetu tunaanza saa 6:30 mpaka saa 8 kila ya Jumanne mpaka Thursday. Monday tunakuanga tuna prayer na Bwana ametubariki. Asante, karibuni katika ibada zetu na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu. Kama ungetaka kuchukua namba ya simu kwa sababu labda ya jambo moja ama mbili, ungetaka kukua pia msaada katika huduma hii, ungetaka kujitolea sadaka zako, ungetaka ubariki kazi hii, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Unaweza kuchukua namba ya simu. Namba ya simu ni 07 15 87 90 91, 07 15 87 90 91. Hiyo namba unaweza kuitumia kupiga, unaweza itumia kutoa sadaka yako, unaweza itumia kuandika hata mahitaji yako, na tukasimama nawe na tukakuombea na Mungu akafanya jambo kubwa katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana amani akubariki. Karibu sana katika ibada zetu za Sunday, ibada zetu za katikati, tutembelee na Mungu atakubariki ukiwa maeneo ya Kahawa West, Githurai 45, Zimmerman, Roysambu na huko kwengine Kasarani, na hakuna mahali mbali kwa Mungu. Karibu sana na Bwana atakubariki na atakutendea mambo mema. Bye bye. Unapoenda katika kazi zako siku ya leo, uone mkono wa Mungu. Ninakutakia ushindi, ninakutakia baraka, ninakutakia amani, ninakutakia uponyaji. Wewe ambao una travel, katika jina la Yesu, Mungu akaulinde barabara in Jesus name. Usipatane na mambo mabaya, usipatane na mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Thank you in Jesus name. Amen.